Okay. Sasa tumesomewa vitabu. Niliomba Mungu sana kwa mahubiri hii ya leo, na ninashukuru Mungu kwa vile Mungu atatusaidia. Sasa nitahubiria ninyi, mmesomewa kitabu cha Zaburi 135 na mstari wa kwanza mpaka 9. Na mimi nataka kusema kidogo juu ya kitabu cha Amos. Wa kitabu cha Amos. Amos. Umepata? Amos. Amos. Fungua hapo. Okay, kama umepata, wacha sasa tusikie Amos mwenyewe. Maana ukitaka kujua nabii fulani ama mtu fulani ndani ya Biblia, soma historia yake kwanza. Ukitaka kujua Imana, mimi uliza maisha yangu, ujue vile nilikuwa na vile niko. Ukitaka kujua maisha ya Wilson Nderitu, sikiliza maisha yake. Kila kitu ni maisha ya mtu. Maisha ya mtu ni muhimu sana. So, mimi nataka kuelezea nini kidogo juu ya Amos. Amos ndio mwandishi wa hiki kitabu. Hiki kitabu ndiye aliandika. Na Amos aliandika hiki kitabu kutoka 760 mpaka 753 BC. 760 mpaka 753 BC. Kwa nini nasoma hiyo? Kwa sababu walikuwa wanasoma namba zikielekea hivi. Ningesema 753 mpaka 760, lakini watu wa kale walisoma zikiwa zinatoka pande kuelekea upande hii. So waliandika, hiyo ndio wakati Amos aliandika hiki kitabu, na aliandika baada ya miaka 10 akiwa hapo nchi ya Juda. Na huyu Amos alikulia kukua katika kusini mwa Israeli. Hiyo sehemu ni Juda. Unajua Israeli iligawanyika mara mbili. Iligawanyika mara mbili. Sasa huyu Amos alisimama upande wa Juda. Na Biblia imetuambia Amos, jambo la kwanza, alikuwa mchungaji wa kondoo na mbuzi. Alikuwa mchungaji. Ukisoma Amos 1:1 utaona alikuwa mchungaji wa mifugo, na tena alikuwa mfunaji wa matunda. Nchi ya Israeli iko na matunda mingi sana. Kwa hivyo alikuwa mtu wa kufuna matunda na alikuwa mchungaji mifugo. Kwa hivyo pale kwake, pale kwa Amos nyumba yake ama kijiji chao kiliitwa Tekoa. Tekoa. T T K E O. No, A. T E K O A, Tekoa. Amos aliishi hapo kwa hiyo kijiji, kama vile kiwanja kijiji cha mbuzi, kijiji cha Likie, kijiji hiki na hiki. Na mimi sikujua kwa nini huyu nabii wa Mungu, Mungu alimuita akiwa mchungaji. Ukiangalia kwa Biblia, Daudi aliitwa na Mungu akiwa mchungaji kondoo huko jangwani, na alikuwa mtu wa chini sana, lakini kumbe Mungu alimtayarisha kuongoza Israeli. Alikuwa wa pili kutoka Sauli. Na huyu niliosoma hata habari za Gideoni. Gideoni aliitwa na Mungu akiwa mtu wa chini sana. Hata alisema mimi sijui kuongea, sijui kuhubiri, sijui nini. Mungu anatumia watu wa chini. Hata mnakumbuka baada wakati Yesu alizaliwa, Mungu alienda kwa watu gani kuwajulisha Yesu amezaliwa? Wachungaji kondoo huko jangwani. Alienda kwao Hawa ndio wa kwanza kujua Mwokozi amezaliwa Bethlehem. Walikuwa wa kwanza kujua hiyo. Mungu aliwajulisha. Mungu anahusika na wale watu ambao hawaonekani ni watu, wale wanaonekana ni wadhaifu, wale hawana nguvu. Kama sisi hapa, nani anaweza kusema niko na nguvu? Hatuna. Mungu anashughulika na hao watu wa chini sana, watu hawana nguvu, watu wanyenyekevu, ndio Mungu alishughulika na wao. Kwa hivyo huko Israeli kuna mfalme alitawala anaitwa Jeroboamu. Yeye ndiye alitawala, lakini anaitwa Jeroboamu wa pili. Kulikuwa na wa kwanza, sasa huyu alikuwa wa pili. Na wakati huo yule mfalme alitawala Juda aliitwa Uzia. Uzia ndiye alitawala huko. Kwa hivyo hii ni kama miaka 40 hivi wakati huo. Na wakati huo Israeli ilitekwa na nchi ya Syria, walitekwa kwa sababu ya dhambi zao. Wakati huo wale walikuwa wahubiri hodari, wale Mungu aliinua wakati huo, wale walikuwa wakihubiri wakati huo, mmoja alikuwa Isaya na wa pili alikuwa Mika, na wakati huo alikuwa Amos. Huyu tunasoma habari zake siku ya leo. Alikuwa Amos. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia hivi, wakati Amos alienda kuhubiria hao watu, ile kitu ilikuweko ni ufisadi sana. Corruption ilijaa katika nchi hiyo. Kitu kidogo, kitu kidogo, kila mahali ni kitu kidogo. Hata wakati mimi natoka Timau, kila wakati nikitoka Timau nikikuja hapa, kuna mahali tunafika pale kwa polisi, karibu tu na polisi hapo tu, dereva lazima atoe shilingi 100 ape huyu mtu wa askari. Huyu mtu anapata mshahara, huyu mtu akosi chakula, lakini anapokea shilingi 100 kutoka matatu zote zile zinapita kutoka Meru, Isiolo, Timau, anapokea hiyo. Kulikuwa rushwa, na ni kama siku za leo vile rushwa imejaa kila mahali siku za leo, ni kweli. Na wakati huo kulikuwa na uongozi huo ulikuwa mbaya, kulikuwa na hiyo rushwa sana, kulikuwa na corruption nyingi sana, na uongozi ulikuwa mbaya sana, serikali hiyo ilikuwa mbaya. Kwa hivyo Hosea alitoa unabii huu kuhukumu watu wa Israeli kwa sababu ya hiyo ufisadi na hongo na kuiba. Alitoa mahubiri juu ya hiyo, na alisema bila shaka ninyi mtaenda utumwani, bila shaka ninyi mtachapwa na Mungu, mtaenda kifungo. Na Mungu alileta watu wa Syria, ni Waislamu, na wote walikuja kufanya hivyo kazi ya kuchukua hao. Na jambo lile Amos alisema, huyu Amos alisema juu ya dhambi wazi wazi, hakuogopa. Alimwambia mfalme, aliambia watu wote, ninyi ni waizi, ninyi si wazuri, na ninyi ni mbaya, na Mungu atahukumu ninyi. Na unajua wakati huo kama ungesema kitu ni kupigwa tu mawe uiche, lakini hakuogopa, alisema wazi wazi. Kwa hivyo ndugu na dada, tuko hapa sisi kusema ukweli. Tuko hapa kuambia watu ukweli. Ukipendeza watu ili upate watu si mzuri. Sema, sema. Kwa hivyo Amos alisema maneno yake yote wazi wazi bila kuficha. Na hiyo utapata kwa Amosi 1:1, alafu tasoma kwa Amosi 7:14 mpaka 15. Alafu tasoma kwa Amos 2:6 na 7 na 3 na 10 mpaka 15. Alafu 5:10 mpaka 12. Alafu 6:4 mpaka 6.
Alafu 8 mpaka 4 mpaka 6. Hiyo yote inazungumzia vile Amos alifanya. Alikuwa mjasiri, mtu wa chini. Kwa hivyo nataka sasa kuingia kwa mahubiri. Siku moja, andika hapo kama unaandika, giza juu ya giza. Mimi nahubiri juu ya giza. Jumaa, giza, giza, giza. Ninyi ni wasomi mnajua hiyo. Lakini hii giza si ya kawaida, si kama hii tulikuwa nayo usiku na hii tunaelekea kupata, sio hiyo. Sihubiri juu ya hiyo. Sihubiri juu ya hiyo. Ninahubiri juu ya giza isiyo ya kawaida. Giza isiyo ya kawaida. Na hii giza isiyo ya kawaida inanishangaza mara nyingi. Mimi, kama mimi nasema hivyo, mimi ni mzee, mimi inanishangaza. Kuna wakati zamani nikiwa kijana, hata juzi tulikuwa hapa Timau, nilisikia kwa watu wa sayansi wakisema mwezi utafunika jua. Kila mtu aliona hiyo? Ndio. Mwezi utafunika jua, kutakuwa na giza juu ya nchi. Na mimi niliambia bibi yangu na watoto leo kama sijui ilikuwa saa ngapi Elija ile ilifunika,
Nakumbuka saa 5, saa 4 hapo.
saa ile saa 5 hapo, si ndio? Ndio hiyo giza ilikuja. Na niliambia bibi yangu na watoto, kwa sababu nimeona hiyo mara nyingi, niliwaambia hawa kila mtu asiangalie hiyo jua ama kuangalia hiyo mwezi na miwani na macho tupu. Lazima ununue miwani nyeusi kama hii. Ndio ninatumia hii. Kwa sababu kunaweza kuwa usiku wakati wowote. Nikanunua miwani kama hii. Na baadaye giza hiyo ilikuja, jua na mwezi zikafunikana. Tulikuwa tunasema tulikuwa watoto ni kuchikwa kwa mwezi. Hivyo tu tulikuwa tunasema hiyo. Mimi sijui hiyo inakuja kwa nini hiyo giza. Sijui mimi sijui inaitwa eclipse kwa Kiingereza sio Elijah, lakini kwa Kiswahili inaitwa nini? Hata mimi sijui. Mwalimu Kagema. Eclipse. Eclipse. Wewe ni mwalimu wa Kiswahili. Hey. Kwa hivyo kwa Kiswahili sijui. Mimi nasikia tu kwa Kiingereza. Kwa hivyo mimi nilijiweka tayari kwa maneno na nilijiweka tayari na familia yangu ili niende niangalie hiyo giza na mwezi. Ilikuwa ajabu sana. Ni giza isiyo ya kawaida, si ndio? Sio ya kawaida hiyo. Kwa hivyo kulikuwa na giza. Na hiyo inatukumbusha uwezo wa Mungu. Hiyo giza na mwezi, kuna vile wanasayansi wanasema na vile sisi wa Afrika tunasema ni kuchikwa kwa mwezi, lakini kwa kawaida sijui, hii ni uwezo wa Mungu. Hii ni uwezo wa Mungu. Kwa hivyo hii ni maumbile yake. Kama siku za leo kuna giza ilitokea huko Mashariki ya Kati huko. Ilitokea kama Monday ama Jumanne hivi. Nilisikiliza news nikasikia imetokea huko. Hiyo ya mwezi na jua kushikana. Na mambo hayo yalinishangaza sana. Sijui kwa nini. Na bila shaka tunaweza kuona hata kwa hii volcano milima kulipuka. Hii milima Kenya ililipuka siku moja. Na wakati mimi nilienda DRC huko Kongo kuhubiri, tulienda kwa stage moja ya radio huko. Tulipoenda tulikuwa wawili, tulitoka hapa. Mimi nilienda pale, niliona milima miwili hivi inashikana. Hiyo milima mbili ukiangalia usiku inatoa moshi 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 moshi, na hapo tulilala karibu yake. Nikauliza hawa watu, hii ni nini hii? Walisema hii milima huwanga inatoa volcano na inatupa moto. Hiyo inatoa kama uji ama matope, inaenda inakitembea. Kuna bahari iko hapo inaitwa Lake Kivu. Kwa hivyo hiyo volcano ikienda ikute miti inaipindua inakuwa mawe. Ikikuta mwanadamu anapindua kuwa mawe. Ikikuta mbuzi ni mawe. Ikikuta nyumba inapindua inakuwa mawe.
Inaenda kwa lake, hiyo Lake Kivu. Ilisukuma hiyo lake, ilianza kulia kama bunduki. Ilisukuma lake mpaka huko chini. Pale ilipoa hapo lake haikupita tena. Inasimama. Hiyo ni kitu iko nguvu sana. Moto ile mbaya. Hata wakati ninasikia watu wanasema hakuna jehanamu, sijui wanasema nini. Iko moto. Iko hiyo moto unatoka wapi? Mimi sijali mambo ya sayansi. Watu waseme tu ni mjara wanatafuta. Kwa hivyo ndugu na dada, kulikuwa hiyo ni mambo ya kutisha sana. Wakati tulisoma hiyo kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi hiyo tulisoma, bado tutarudi kwa Amosi. Nitamaliza haraka msione kama tutalala hapa. Hiyo Zaburi tulisomewa na mwangu 135. Hebu tuone mstari wa 9, 135. Hebu tuangalie mstari miwili tu. Zaburi 135, 6 mpaka 7. 135, 6 na 7. Inasema, Bwana amefanya kila lililompendeza katika mbingu na katika nchi, katika bahari na katika vilindi vyote. Mstari wa 7, ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya mvua umeme, hutoa upepo katika hazina zake. Hapo ndugu na dada, Biblia inatuambia Mungu alifanya hayo yote. Mimi nawaeleza ninyi, hiyo nimeeleza ninyi juu ya hiyo giza kuwa juu ya nchi ama volcano ama na vitu vingine. Hata hapa Nakuru hiyo milima huwa inalipuka mara kwa mara, watu wanaenda kuangalia. Kwa hivyo hiyo Biblia imetuambia ni Bwana ndiye amefanya kila kitu ambacho kilimpendeza. Bwana ndiye alifanya hiyo giza na yeye ndiye anafanya kila kitu ambaye ameona ni mzuri. Yeye ndiye apandishaye mvuke. Mvuke ni ile mvuke inatoka kwa bahari inaenda huko juu, basi yeye ndiye anafanya hiyo yote. Mungu ni mwenye nguvu, ndiye anafanya hiyo yote. Kwa hivyo Biblia imesema huifanya mvua umeme, hutoa upepo katika hazina yake. Hii umeme unaona inapiga, na wakati mvua inapiga, hiyo ni Mungu anafanya. Huko Timau pale mimi naishi, kuna wakati tulisikia mvua ikanyesha. Mvua iliponyesha, kawaida yangu mimi huingia nafunga dirisha, nafunga mlango, ninafunga TV, nafunga radio, tunalala, hata simu unaweka mbali. Kuna mama moja jirani yangu hapo. Mimi nakwambia sijui ilitokea nini. Ndani ya hiyo nyumba, nyumba yake iko na mwanya kidogo tu, hata alifunga nyumba, ni jirani. Alifunga nyumba. Alipofunga nyumba, alikuwa ndani ya nyumba yake peke yake, lakini sio peke yake, alikuwa na mwanaume wa mwingine. Alikuwa ameiba bwana ya mwingine. Si ndio? Aliiba. Kwa hivyo alikuwa na bibi wa mtu, waizi wa wanawake wa watu, tafadhali. Hiyo jambo si mzuri. Mimi nakwambia sijui umeme ulitoka pande gani, ulichapa huyo mama. Mama tulipoenda kumuokoa, nguo zilishikana na nyama. Tulipiga tu ikasema nini nini jamani. Mama hakuongea, akawa black, nyeusi. Na kwa hiyo kijiji yetu pale, ninyi mnajua hakuna mwingine alifanyiwa hivyo. So ilitendeka hivyo. Waizi wa wanawake. Wanawake ninyi mnaiba wanaume wa watu. Tafadhali. Haya. So Mungu ndiye anafanya umeme. Mungu ndiye anafanya ngurumo. Mungu ndiye anafanya kila kitu. Mungu ndiye mwenye kufanya hiyo kazi yote. Kwa hivyo ndugu na dada, giza ni hatari. Fungua pamoja nami sasa, nimeingia hapo. Kama uko tayari? Okay, kama uko tayari anza kusoma. Kutoka 10:21. Fungueni Biblia. Andika. Kutoka 10. Exodus. Kutoka 10 mstari wa 21. Moja tu hiyo mstari soma. Sikia vile ilikuwa.
10 mstari wa 21.
21.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani.
Mumesikia hiyo? Wengine bado sikia Elija. Mumesikia? Bwana akamwambia Musa, wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya Misri, sehemu inaitwa Gosheni, hapo ndio waliketi. Lakini Mungu, hao watu Farao alikataa na hao, aliwatesa, aliwasumbua. Na Mungu alitaka kutumia Musa kutoa wana wa Israeli katika utumwa. Kwa hivyo vile Mungu alimwambia Musa, Mungu alimwambia Musa hivi, inua fimbo yako juu. Juu ni Mungu baada ya yuko. Inua fimbo yako juu kuelekea mbinguni, na kutakuwa na giza juu ya nini? Ya nchi yote ya Misri. Lakini changaa, hii ni mchangao. Niliambia nini? Hii giza si ya kawaida, si ya kawaida. Na giza ilianguka katika nchi ya Misri. Ilipoanguka giza, wana wa Israeli walikuwa na nuru. Ni kama siku za leo, watu wa Mungu, ninyi mko katika nuru, ninyi si wa giza. Lakini watu wa dunia wale wanakunywa pombe huko, wale wanacheza cheza huko, wako kwenye giza, hawajui, lakini wenyewe ni wenye giza. Hata nikiambia mtu wewe ni kipofu, atanitukana tu, ataniambia mimi ni kipofu namna gani? Na mimi niko na macho naona hata kuliko wewe, unavaa miwani. Lakini watu wale wa dunia ni vipofu, wanaishi kwa giza. Kwa hivyo Musa aliponyosha fimbo, kukawa giza juu ya nchi. Hata mwalimu amesoma, walipapasa papasa. Ifikiria, hata funga macho uone giza imeingia. Hata Biblia imesema hiyo giza si kama hii ya kawaida, si kama hii inakuja, hii ingine tunaweza kuona kitu, lakini hiyo ilikuwa giza baya sana. Fikiria nyumba yako, uko na bibi hapa, wewe uko kwenye giza, bibi kwenye giza, watoto. Hata ukitaka kumwambia tafuta taa tuakishe, tafuta kibiriti, anasema niko wapi kibiriti? Mimi ni kipofu. Mwingine anasema hata mimi sioni. Mtoto anasema sijui. Fikiria giza vile iko. Walijaribu, mtu haoni mwingine, bibi haoni bwana, ila kupapasa tu. Amesema nini? Kupapasa, kupapasa, kupapasa hivi. Ni vipofu wote, hakuna mtu aliona mwingine. Na Biblia imesema kulikuwa na giza. Fikiria jioni moja, fikiria ya pili, fikiria ya tatu. Wewe unalala siku ya kwanza ni giza tu, mpaka unakaa kwa giza, unapapasa papasa, unazunguka, huoni nje, huoni ndani. Alafu siku ya kwanza inaisha, unatoka unaenda kulala. Ukiamka tena giza ndio hiyo tu, unapapasa unapapasa, niende wapi? Maji wapi nikunywe? Huoni? Unajaribu unapapasa, siku ya pili, siku ya tatu unapapasa unapapasa unapapasa, mpaka walisema kweli, tuombee Musa, kuna Mungu. Tumetoka. Giza ilikuwa juu ya nchi siku ngapi? Tatu. Giza, giza ile mbaya. Kwa hivyo hiyo ni giza ya kawaida? Hapana, hiyo si giza ya kawaida. Kama nilivyowaambia ninyi, hiyo giza ni si ya kawaida, ni ya Mungu. Ni giza ya ajabu. Sasa Elija, nataka usome Mathayo 27 45 na 46. Mathayo 27 45 na 46.
Mathayo.
Mathayo 45, Mathayo 27 27 45 na 46.
Sawa,
Fungua hiyo, soma.
tutasoma katika Mathayo mlango wa 27,
45 46.
27 aya ya 45 ama 45 na 46.
Mistari miwili tu. Sikia, sikia vizuri.
Matthew 27 45 and 46. Kama umepata tusomeni.
Yes.
Basi tangu sasa si okay. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndugu na dada, sema ni amen. Biblia imetuambia hapo, tunasomewa na mchungaji Elija.
Biblia inasema Yesu aliteswa na watu wa dunia. Yesu alipoteswa na kuchapwa, baada ya kupatia watu chakula, baada ya kuponya wagonjwa, baada ya kusaidia vipofu kuona, baada ya kusaidia viziwi kusikia, baada ya kupatia watu 4,000 5,000 chakula, baada ya kufanyia kila mtu, baada ya kufufua mfu, baada ya kufanya yote mazuri, hao watu walisema asulubiwe. Sijui waliingiwa na roho gani, walisema asulubiwe. Kwa hivyo Yesu alishikwa, yeye akapelekwa msalabani, akatwangwa, hii kichwa yake inawekwa miiba ya inchi 6, akachapwa. Biblia inasema mwili wake haukuonekana kama mwili wa binadamu kulingana na kitabu cha Isaya 54. Yesu alionekana kama nyama tu, damu ilitoka huko karibu lita 2 na kitu kwa mwili wake, na mikono iko na misumari, miguu iko na misumari, bafu iko na mkuki. Mali Yesu aliweza kutoa macho yake kukulilia wewe. Yesu aliweza kutoa mdomo wake kukuombea wewe. Yesu aliweza kutoa mbega yake kubeba msalaba kwa ajili ya wewe. Yesu aliweza kutoa mgongo wake uchapwe kwa ajili ya wewe. Yesu aliweza kuona yote, akaumia, akaumia akiwa kwa msalaba. Na hapo hapo Biblia imesema kulikuwa saa 6 na usiku mzima yeye hakulala. Baada ya kuchapwa na damu kutoka, alikuwa kama si mtu, na ni mwana wa Mungu, hana dhambi yoyote, na yeye ni Mungu kabisa kabisa, 100%. Yesu aliona hiyo maajabu yote na kuchapwa kwa ajili ya wewe na mimi, ili aweze kukomboa. Na Biblia imesema nini? Kwa nini kukawa giza? Kutoka saa 6 mpaka saa 9, masaa 3 kukawa giza isiyo ya kawaida. Watu wakaona giza, walijaribu kupapasa, walijaribu kuangalia, walihangaika. Hii giza sio ya kawaida. Kukawa giza, na hiyo giza ilikuja kwa ajili ya nini? Hii giza ilikuja kwa sababu Yesu alikuwa amebeba dhambi zako na zangu, na Mungu hapendi dhambi, na Mungu aliweka dhambi za wanadamu wote juu yake, na kwa hivyo Mungu alikuwa akihukumu dhambi juu ya mwili wa Yesu. Kwa hivyo ndio kulikuwa na giza. Giza ni mfano wa dhambi. Giza ni mbaya sana. Kama hiyo ilikuwa upande huo, giza ni mbaya. Duma ni doru. Wale wanaenda kwa giza wanacheza. Biblia imesema Yesu alikuwa kwenye msalaba, kukawa giza juu ya nchi. Hakuna mtu aliona mwingine. Wale askari walikuwa na pande hii, wale walisema kweli Yesu huyu ni Bwana. Watu wale walikuwa hapo walisema kweli tulisulubisha mwana wa Mungu bure. Wote walikiri Yesu ni Bwana, lakini it was too late. Walikuwa wamechelewa kusema hivyo kwa sababu tayari Yesu yuko msalabani na dhambi. Kwa nini Mungu alileta hiyo? Kwa sababu ndani ya wakati Yesu anahukumu dhambi, ni lazima giza ilikuja kwa Yesu kwa sababu anabeba dhambi zangu na zako. Hii ndio sababu giza kilikuja, ni dhambi zako na zangu ndio zilimpeleka pale msalabani kusulubiwa. Na Biblia imesema baada ya hiyo yote hata tetemeko la nchi likaingia, si ya kawaida. Giza hiyo si ya kawaida. Yesu aliweza kuteswa, kulikawa giza juu ya nchi, akawa na kiu, akawa na kuchoka, na wakati alikaribia kutoa nafsi yake ama kufa kabisa, alipiga nduru kubwa akasema, Eloi Eloi lama sabakithani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umemwacha? Yesu alikuwa ameachwa na Mungu kwa muda, kwa sababu alikuwa na dhambi zangu na zako. Hii ndio sababu Mungu alimwacha ili ahukumu dhambi. Haleluya! Hii ndio ilifanya hiyo. Kwa hivyo ndugu na dada, Yesu alikuwa na dhambi hizo na zako na zangu, na alienda kumalizia pale msalabani. Unaweza kuona vile Yesu alimfanyia wewe kweli. Uko na sababu kubwa ya kushukuru, uko na sababu ya kueleza wengine habari njema ya Yesu Kristo. Wakati nilienda kanisani, sikuenda kuhubiri dini. Hao watu wa kanisani ni wachungaji tu peke yao, niliwaeleza mimi ni wa kutoka Baptist, lakini wengine hawakujua, waliuliza wewe ni kanisa, kwa sababu mimi sitaki mambo ya dhehebu. Mimi sitaki kuambia watu mimi natoka hii kujivuna kwa sababu ni Mbaptisti. Hapana, mimi nilipeleka Injili, nilihubiria watu. Ndugu na dada, hii ndio sababu Mungu anataka sisi kumwakilisha kwa kila mtu, dhehebu lolote, hubiria watu wote. Watu wako kwenye giza. Kwa hivyo baada ya masaa hiyo machache, kutoka kama saa 9, Yesu alikata roho yake kwa ajili ya wewe na mimi, akafa. Waaskari walikuja wakamteremsha, wakampeleka kwa kaburi.
Hauko huyu Arimathea alimpeleka, huyu alienda kusaidia Yesu msalaba, akawekwa kwenye kaburi jipya. Watu wengine wanafikiria Yesu alisulubiwa karibu na Jerusalem, karibu na ukuta wa Jerusalem. Wengine wanafikiria ni nje ya Jerusalem. Lakini Biblia imesema hiyo makaburi yote, hata hiyo kama hiyo ni hiyo, kama hii ni hii, yote ilikuwa tupu. Maana baada ya siku tatu Yesu alifufuka. Malaika alifungua jiwe, watu wakatoka, Yesu akatoka, akasimama akiwa mweupe, akiwa na ushindi kwa ajili ya wewe na mimi. Bwana asifiwe. Hiyo alifanya hiyo yote, alifufuka. Sasa hivi mimi nahubiria nini? Ninahubiria juu nini? Juu ya mtu ambaye yuko hai, mtu ambaye amefufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akikuombea. Anakuombea hata saa hii unaketi hapa anakuombea. Ukisahau kuomba, kumbuka anakuwakilisha huko mbinguni. Yeye ni ambassador wetu na sisi ni ambassador wake hapa duniani. Haleluya! Sisi ni mashahidi. Kama si shahidi, sijui ni wewe unaishi dunia gani? Sisi ni mashahidi wa Yesu. Biblia imesema hiyo kwa kitabu cha Matendo 1:8. Sisi ni mashahidi. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndugu na dada, Yesu yu hai, alishinda yote, alinyang'anya shetani mamlaka, alichukua funguo, akachukua kila kitu, akawa na ushindi wa ajabu. Kwa hivyo hao wengine wote hawajafufuka, hata Pope hajafufuka, hata Muhammad hajafufuka, hata Mwanzilishi wa Baptist hajafufuka, hata Martin Luther hajafufuka. Wote wako makaburini. Muhammad yuko pale Mecca. Lakini Yesu peke yake amefufuka na ako mkono wa kuume wa Mungu Baba, na sasa anakuja, amekaribia. Bwana asifiwe. Tunamngojea. Mko tayari? Ndio. Kwa hivyo ndugu na dada, Biblia imesema Yesu akaja duniani kutufia msalabani. Sasa nikiendelea na hii ni ishara ya kwamba kila kitu kinaweza kubadilika. Hivi ndivyo ilikuwa siku za Amosi. Kwa hivyo wakati unaona hii giza, hii si giza ya kawaida, hii ni giza ya ajabu, isiyo ya kawaida. Na kwa hivyo hii ni kuonesha nini? Mungu anaweza kubadilisha kila kitu dakika moja. Hata mliona hii ugonjwa wa corona, na hatukutarajia kitu kama hiyo, lakini ilikuja mara moja na tukasema ingieni kwa nyumba, tukaambiwa fungeni midomo, ibada hataki. Ametoshwa na dhambi kama siku za leo. Dhambi zimejaa kila mahali, watu wanaabudu miungu, watu wanauana, damu inamwagika usiku na mchana. Hakuna siku mimi sisikii huyu amenyonga mtoto, huyu amenyonga bibi, huyu amenyonga mpenzi wake. Hii ni roho gani iko hapa? Kuna giza juu ya dunia sasa yote. Giza iko. Giza iko. Usikatae. Kubaliana na mimi, kuna giza dunia nzima sasa. Kwa hivyo ndugu na dada, Biblia imetuambia hivi. Hii ndiyo ilikuwa wakati wa Amosi. Nabii siku ile alipohubiri maneno, nchi ilikuwa imegawanyika. Kwa hivyo Biblia imetuambia hivi, hii mambo ya jua kubadilika inanishangaza, si kawaida. Kwa hivyo anything can happen. Saa hii kila kitu kinaweza kutendeka. Hiyo tu, fikiria kukiwa na giza mchana, si kawaida, si giza ya kawaida. Na hivyo Amosi 8:9, mwalimu kasema Amosi, sikia tu. Amosi 8:9. Amosi 8:9.
Soma
Amosi 8:9. Nilisema wekeni hapo kitabu kidole.
Amosi 8
9. Amosi 8:9.
mstari wa 9, nasema, tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa dhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana.
Sikia. Mumeona giza? Ama hamjasoma tena, hamjasikia vizuri? Nimwambie amke tena asome na hii. Mumesikia ninyi mko nyuma? Ikiwa umesikia inua mkono huko nyuma. Umesikia vile mwalimu amesema? Hakika. Bado. Bado.
Haya, Amosi 8:9.
Sikia sasa.
Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa dhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana.
Nitaitia nchi nini?
Giza.
Giza, tuko kwenye giza, tumetiwa kwenye giza kwa sababu ya hii mambo ambayo imetendeka dunia hii. Dunia nzima iko kwenye giza, na Mungu amesema nitatia. Hii ni eclipse. Hii ni kunasa kwa moyo, hii ni giza isiyo ya ajabu, eclipse. Ile nilikuwa nauliza jina hiyo maana yake kwa Kiswahili sikupata, lakini Biblia imesema ni eclipse. Mungu alisema nitalete giza mchana. Giza mchana. Nduma mganya. Giza iko. Giza iko. Kwa hivyo Mungu anaweza kufanya sawa hata kama watu walienda. Hawa Waisraeli, Biblia imesema walipokataa Mungu walipelekwa utumwani, walienda kufungwa, walienda huko. Mungu hashindani na mwanadamu, Mungu kwa dhambi hachezi naye. Kwa hivyo Mungu alipeleka hawa wana wa Israeli utumwani, walienda kufungwa kwa sababu ya makosa yao. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wa wakati wa Amos waliabudu miungu mingi sana badala ya Mungu Jehova. Waliabudu sanamu nyingi sana. Wao watu walikuwa na wana wanaume kwa wanaume kama siku za leo. Kulikuwa na ufisadi na corruption nyingi zimejaa kila mahali huko wakati huo. Kulikuwa na shida nyingi. Watu hawakuona Mungu kama Mungu. Wahubiri wa kweli ni hao nimesema walikuwa watatu: Amos, Isaya na Mika. Hao ndio wahubiri wa ukweli, walisema wasiwasi na walisema mkikataa Mungu, mkikataa kugeuka, mtahukumiwa. Kama ni kuchapa sisi kwa mawe, mtatuchapa, lakini useme ukweli. Kwa hivyo Mungu aliahidi siku moja mabaki hao walioenda huko utumwani watarudi Jerusalem. Kwa nini Mungu alisema watarudi? Watarudi kujenga ukuta tena ule ulibomoka. Ukuta wa Yerusalemu ulibomoka. Ukuta ulibomoka na kujengwa. Watu walitaka kujenga ukuta uliovunjika. Ndugu na dada, nataka muangalie tena Elijah, soma Amos 9:4. Sikia Mungu atajenga tena. Amos 9:4. Soma vizuri. Amos 9:4. No, 11. 9:11.
Sawa. Tusome katika Amosi mlango wa 9 aya 11.
Mstari 11.
Siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Up there.
Amen. Amen. Mungu alisema nitainua watu watajenga tena ukuta, watajenga magofu, yani maganjo yale yalimeanguka. Ningokea manabii. Kama siku za leo kuna wahubiri wachache wa ukweli, ninasema sisi sote. Kwa hivyo Mungu alisema nitawainua na kujenga tena ile ukuta uliobomoka. Wewe unajua ukuta umebomoka katika maisha yetu, katika nchi yetu, katika dunia, katika nyumba yako. Nyumba kuna imebomoka, imekuwa na ufa. Lakini Mungu anataka kuinua watu watakaojenga hiyo ukuta ambao umebomoka na kuziba hiyo mianya yote ambayo imepanuka. Na kwa hivyo Mungu aliinua manabii na mmoja alikuwa Amos, aliinua ili kujenga. Mimi nataka kusema nini? Mimi nataka kusema baada ya giza kukawa nuru tena. Kwa hivyo Mungu analeta faraja baada ya watu kuteseka. Hata kama mnaona hii corona, mnaona hii magonjwa yamejaa duniani, shida imeingia, njaa ndio hiyo, uchumi ndio huo, mambo yameharibika, damu imemwagika katika dunia nzima. Mungu bado atainua tena ile magofu yamebomoka, ile ukuta umebomoka. Mungu ataleta faraja. Yaani kwa kifupi, Mungu ataleta faraja kwetu sisi zote ndani ya dunia. Kwa hivyo hii yote itaisha. Hii corona itaisha, hii magonjwa yote itaisha, na mambo yote yatakuwa sawa sawa. Hiyo ndio faraja Mungu aliahidi Amosi, nitainua na nitajenga tena, na Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ajabu, hiyo ndio furaha ya Mungu. Mungu alisema nitalete faraja. Sasa sisi tuko kwenye kilio, tuko kwenye shida, lakini Mungu ameahidi atajenga tena yale yamebomoka.
Atajenga tena. Kwa hivyo sisi tutapata faraja, utapata faraja. Ile shida inakukumba, ile njaa inakukumba, ile magonjwa yanakusumbua, yale yote yanatuhangaisha, Biblia imesema yataisha, yatapita. Mungu atakuletea faraja, ataniletea faraja, ataletea nchi yetu faraja. Bwana asifiwe. Hiyo ndio habari njema. Bwana apigiwe makofi. Hiyo ndio faraja. Mungu ataletea sisi faraja. Utafarijiwa, utafutwa machozi na kitambaa. Mungu atakwambia sasa, asante kwa sababu umevumilia hiyo, na asante kwa sababu umeshinda hii. Sasa asante sana, na Mungu atatubariki sana. Kwa hivyo Mungu atainua tena na kujenga pale palipoanguka. Kwa hivyo Biblia imesema baada ya giza nuru ilikuja. Hata kwa wana Israeli nuru ilikuja. Hata baada ya Yesu nuru ilikuja. Kwa hivyo nuru inakuja kwetu, nuru inakuja kwako. Hiyo ni utabiri na watabiria ninyi nyote. Mungu awabariki. Biblia imesema sisi tutapata faraja. Kwa hivyo angalia hapa, mwalimu, angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 15:14. Fungueni Biblia hapo. Hiyo ndio ninafunga naye. Matendo ya Mitume 15:14 mpaka 18. Utasoma mistari kadhaa hapo. Hiyo ni mrefu kidogo. Matendo ya Mitume 15:14 mpaka 18. Sikia. Sikia.
Haya, tunasoma Matendo ya Mitume
15 14 mpaka 18.
15 kuanzia mstari wa 14.
Mpaka 18.
Nitasoma. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa. Baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambayo jina langu limetajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele.
Amen. Hapo Biblia imesema wakati huyu alikuwa akiandika hiki kitabu, alimaajabu, atajenga tena, atasaidia tena. Biblia imesema Mungu atalete nuru, atalete mambo mazuri. Kwa hivyo Biblia inatuambia sisi ambao tumesalia hapa dunia hii, Biblia imetuambia, wacha niangalie vizuri, 15 15 15 mpaka 14. Na kwa hivyo inatuambia 14 inasema Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alipoangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Biblia imesema Mungu alichagua mataifa. Mataifa ni Gentile, ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe, sisi ambao si Wayahudi ndio wanaitwa Gentiles. Na Biblia imetuambia huyu akasema Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alipowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. 15 inasema na maneno ya manabii, jina kwa maneno ya manabii. Mungu amesema hiyo kama Amosi huyo ninahubiria ninyi juu yake kwa ajili ya watu ili achague watu, na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa. Baada ya mambo haya nitarejea nami nitajenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Sasa si nyumba ya Daudi. Biblia imesema atakuja kujenga nyumba yako iliyoanguka. Mungu amesema atakuja kujenga kanisa letu ambalo limeanguka. Mungu atajenga nchi yetu iliyoanguka. Mungu amesema atajenga taifa ni dunia iliyoanguka. Mungu amesema atarejea na atachagua watu wale watajenga.
Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu ametuahidi. Kumbuka Mungu akiahidi anaahidi. Mungu aliahidi hiyo, akasema itatendeka hiyo. Na kwa hivyo alisema nitajenga tena maanguko yake nami nitaisimamisha. Na hii mstari wa mwisho 17 inasema, na ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao. Na Mungu amesema hawa watu wamtafute Bwana. Mara nyingi ndugu na dada, wacha nikuambie, tafuta Mungu. Wacha kutafuta mambo mengine, tafuta Mungu. Tafuta Mungu. Kwa hivyo sisi tunamtafuta Mungu na Mungu amesema atatuonekania sisi. Wakati huu tunamtafuta, tunatafuta yeye. Inasema, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele. Ndugu na dada, Biblia imesema Mungu atakuja na kujenga tena nyumba iliyoanguka, nyumba iliyobomoka. Pengine wewe umeanguka, pengine wewe umebomoka. Mungu atajenga, atakujenga tena. Mungu atakusaidia. Ni ombi langu, ikiwa hujamwamini Yesu, kumbuka uko kwa giza bado. Kumbuka sasa kumwamini Mungu. Biblia imesema sisi sote ni wenye dhambi. Wewe umefanya dhambi na mimi ni mwenye dhambi. Na Biblia imesema hakuna mwenye haki hata mmoja. Lakini Mungu anaendelea kusema Mungu hapendi dhambi na hata shirikiana na dhambi mbinguni. Kwa maana ndiye amesema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, ni kutupwa ziwa la moto milele na milele. Lakini si kazi ya Mungu, si upendo wa Mungu wewe uende jehanamu. Mungu aliweka jehanamu kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kwa hivyo Mungu anakupenda. Mungu hapendi upotee. Hii ndio sababu kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ndugu na dada, Mungu anapenda wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwa mwenye dhambi ukamwamini Yesu Kristo. Sasa Mungu amesema ukimkiri Yesu kwa mdomo wako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu kwa kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Kumbuka Biblia imesema kila mtu atakiri Yesu kwa mdomo wake tukienda pale mbinguni. Kwa hivyo Mungu amesema ukitaka kuokoka, kiri Yesu kwa mdomo wako. Kwa hivyo tukiendelea kusoma hii Mungu na tukiendelea kufikiria hii mahubiri, kumbuka Mungu anataka umkiri public, mbele ya watu. Hata kitabu cha, kwa nini mimi nasema Yesu atakiri au utamkiri mbele ya watu? Kwa maana wakati Yesu alikuwa duniani alifanya kila kitu wazi. Niambieni kama kuna kitu Yesu alifanya bila watu kuona. Yesu hakufanya kitu chochote kwa siri. Yote kama ni mtu aliponya watu wakiona. Kama ni kufufua alifufua watu wote wakiona. Aliwapa chakula watu wote wakiona. Alialika watu wote wakiona. Ndio sababu Mathayo 10 mstari wa 32 inasema yeye atakayenikiri mbele ya watu na mimi nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo hii ndio sababu mimi naita watu public, nitaita watu kwa wazi kuja kwa Yesu. Kujeni. Yesu anataka kukusaidia, anataka kukujenga wewe, anataka kuinua wewe. Lakini kama unaketi pale hutaki, unakausha kichwa, basi hiyo huna budi kuangalia hiyo itakuwa juu yako. So unahitaji kuja mbele ya watu na kupiga magoti hapa, ama kuinua mkono, ama kuja hapa. Hivyo ndivyo ilitendeka Ngarenaro, watu wengi walikuja public mchana na kutubu dhambi zao na kumwamini Yesu. Bwana asifiwe. Simameni kidogo, tusimame, nimemaliza. Angalia, Kariuki atatuimbisha.